Sikuja hapa kutafuta utukufu wa kitu, kwa sababu vitu tutaviacha, lakini Mungu tutakwenda naye. Na tukienda kwa moyo huu, hautapambana dhidi ya chama chako hapa, tutapambana dhidi ya wananchi kuwaletea maendeleo. Ajenda yangu kuu katika halmashauri yenu ni utatuzi wa migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi kwa halmashauri yetu ya Meru, migogoro nyingine mmeikuta, mingine iko kwa sababu ya hali yetu tulikotoka, lakini migogoro mingine iko kwa sababu ya utashi wetu wenyewe kama binadamu, egocentric. Walisema kina Thomas Hobbes kwamba binadamu kwa asili ni mchoyo, iko kwa kila binadamu. Lakini iko migogoro nyingine inasababishwa kwa sababu zetu za kisiasa, na iko migogoro mingine inasababishwa kwa kukosekana elimu ya kutosha kuhusu ardhi. Unajua madiwani, naomba muwe makini sana. Mimi kama nilipiga picha trafiki wa kila Arusha, tena trafiki 80, nyinyi ni wachache sana hapa kwangu. Yaani mjipange sawa sawa. Mjipange sawa sawa. Msiumie wazee wangu, wala siwatishi. Mjipange sawa sawa. Ndio maana nimesema kabla ya kwenda kwenye haya mambo, jitafakarini na Mungu wenu. Tubuni. Afu tukija hapa tuzungumze ya kweli. Mi ukija hapa na figisu figisu, mi nitakushatua na kwenda kutatua migogoro kwa kufuata mfumo ufuatao. La kwanza ni waombe madiwani, msiweke mikono yenu kwenye migogoro. Ukiweka mikono mimi nitakuunguza, nitakubabua. Wako madiwani mnashiriki katika kuhujumu haya mambo, mnakutana na hao wenye migogoro, mnakaa nao hoteli, mnaongea nao, alafu mkija hapa mnasema migogoro haitatuliwi. Iko baadhi ya migogoro mliitengeneza wenyewe, na migogoro hiyo ndio leo mnataka muitatue wenyewe. Mwiba unapoingilia ndio mwiba unapotokea. Mimi niwaombe kuanzia leo, timiza wajibu wako. Diwani hukutumwa kwenda kukaa hoteli na mwekezaji kujadili migogoro ya ardhi. Mwekezaji hakutumwa aje Meru akae na madiwani kujadili matatizo ya ardhi. Ziko sheria za ardhi, yako mambo yanayohusu miongozo ya ardhi, na miongozo hii haijadiliwi hotelini. Miongozo hii inajadiliwa katika vikao husika, kuanzia kwenye kijiji, kwenye kata, kwenye wilaya na hapa halmashauri. Mkiendelea kujadili huko mtakwama. Tusubiri, twende pamoja. Na nyote mnamjua Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na niwahakikishie viongozi wangu wa vyama vya upinzani, tangu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani hatujawahi kumuona kiongozi yoyote wa upinzani akipelekwa kwenye mahakama ya ufisadi. Sio kwamba hawapo, wapo, lakini rais anatumia busara kusafisha nyumba yake kwanza, ili anapokuja kwenu msiseme na CCM mliwaacha. Kwa mimi niwaeleze, hatuna matatizo na upinzani. Upinzani una matatizo wenyewe kwa wenyewe, na sio kati ya upinzani na serikali. Hata hapa leo naomba niwape taarifa, wako baadhi ya viongozi wa upinzani na madiwani wachache wamekwenda kukutana na mwekezaji hotelini. Madiwani wengine wa upinzani hawajui. Huo tayari ni mgogoro.